Kwa jina anaitwa Mwalimu Sylvester Mrimi, ni afisa elimu sekondari manispaa ya Ilemela. Mwaka huu tulipata wanafunzi 12,666 waliochaguliwa kwenye kidato cha kwanza. Hadi leo tayari wanafunzi zaidi ya 12,000 wameshaingia kidato cha kwanza, ila bado 275 hawajaingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo tayari asilimia 99.9 wameshaanza kidato cha kwanza. Na hao 275 ambao hawajaripoti tayari tumejipanga kuwasaka nyumba kwa nyumba. Na kama mlivyosikia, tumeleta taarifa kwenye baraza la madiwani kwa ajili ya kuomba msaada na wao waweze kushiriki kutusaidia, na tunapopita kwenye msako wawe na taarifa kwamba tunahitaji kila mtoto aliyepata nafasi ya kuingia kidato cha kwanza anaingia shuleni, na ili tunaweza kutumia nguvu kwa kila mzazi au mlezi ambaye hataweza kumleta mtoto, kwa sababu tumeshatoa muda kwa watoto kuripoti kwa hiari. Sasa kama hao 275 hawajaripoti, sasa tutaenda kutumia nguvu. Na tumeita tayari watendaji wa kata, tunagawa yale majina kwa kila mtendaji wa kata, kila mtendaji wa mtaa. Tunatoa wiki moja kuanzia leo, hao watoto wote waje shule. Kwa baadhi ya wanafunzi wale ambao wameonekana kuwa na dosari, baadhi ya wanafunzi wamepata ujauzito, tayari tumeshachukua hatua. Mamlaka za kisheria zinaendelea na hatua kwa wazazi husika. Kwa hilo nawaachia na nawaambia sisi hatuna mchezo na watoto wa shule, lazima waende shuleni. Ya tayari tumeshapata kesi moja ya mtoto wa kike kupata ujauzito, na tayari mamlaka za kisheria zimeshachukua hatua kwa ajili ya kumsaka aliyesababisha jambo hili. Kwa hiyo hatua zinaendelea. Na kimsingi ni kwamba kila mwananchi anatakiwa kujua kwamba mwanafunzi analindwa na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba anapaswa kupata haki ya kupata elimu. Kwa hiyo natoa rai kwa wale wanaochezea wanafunzi wajue kwamba hawako salama. Watoto wa shule waachwe wapate elimu.